Mheshimiwa Spika, nashukuru. Sheria hii tukipitisha leo, manake tunaachana na sheria ya ununuzi wa umma namba 7 ya mwaka 2011 kama ilivyorekebishwa mwaka 2016 na kanuni zake za mwaka 2013 kama zilivyorekebishwa mwaka 2016. Nimeanza haya nikiongezea pale ambapo Mheshimiwa Nahodha amemalizia kwa kuonyesha kwamba kulikuwa kuna sheria ambayo tunayo sasa, na hii sheria haikuwa mbaya yote. Ndio maana mara ya mwisho tumeifanyia marekebisho 2016 ambayo ni kama miaka 7 hivi iliyopita. Changamoto kubwa tulionayo Mheshimiwa ni kuwa na watu wenye weledi, watu wenye uzalendo, watu wanaopenda taifa lao kutekeleza wajibu waliopewa kutekeleza kisheria. Kwa nini ninasema hivi? Na ninashukuru Mheshimiwa, wachangiaji wote waliopita wameelezea changamoto ambazo tumetoka nazo. Ukisoma ripoti zote za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali za mwaka huu ama miaka miwili iliyopita ama miaka mitatu iliyopita. Sasa mimi nitatoa mfano tu wa mwaka huu ambao chimbuko lake ni matokeo ya tulikotoka. Kuna eneo maalumu linalohusu usimamizi wa manunuzi na mikataba. Kwa serikali za mitaa peke yake, eneo hili lina gharama ya shilingi bilioni 100.4. Serikali za mitaa peke yake. Kwa mnaojua bajeti ya serikali za mitaa zenyewe mtanielewa. Kama kwenye bilioni 600, 700, bilioni 100 inahusu eneo la manunuzi, challenge ni kubwa. Mashirika ya umma, ripoti ya mashirika ya umma iliyotoka sasa hivi, eneo la mikataba na manunuzi bilioni 600, mashirika ya umma. Ukija serikali kuu ambao ndo tunaliita baba yao, eneo la mikataba na manunuzi ni trilioni 8.12. Na mheshimiwa, kwa nini nimesema hivi? Na katika hii trilioni 8, trilioni 3.4 ni madeni ya wazabuni. Sasa tuje kwenye kanuni tulizonazo sasa zinasema nini? Kanuni ya 44(1) ya kanuni ya ununuzi wa umma ya mwaka 2013 inaeleza kwa madhumuni ya kusaidia ukuaji wa makampuni ya ndani na kuwezesha makampuni hayo kutimiza wajibu wao kimkataba, taasisi zinapofanya ununuzi zitahakikisha kuwa malipo yanafanyika kwa wakati kwa wazabuni. Mheshimiwa Spika, hii ni kanuni ya mwaka 2013 ambayo ipo sasa, lakini tunapozungumzia madeni ya wazabuni wanaotoa huduma nchi hii ni crisis, miaka nenda miaka rudi. Kwa nakubaliana na Mheshimiwa Nahodha kwamba tatizo kubwa sio sheria zetu, tatizo kubwa watekelezaji wa sheria waliopewa jukumu la kufanya hizi sheria ziende kwenye utekelezaji ukoje? Taratibu za zabuni, mikataba ikifanyika, kazi zikifanywa, nani anatakiwa idhinishe malipo, malipo yanaidhinishwa kwa wakati. Hili ndio tatizo. Sasa tukisema hapa kwamba eti huu ndio msahafu utaondoa matatizo, wakati tuna mentality ya watumishi wale wale wenye akili zile zile, wasiotaka kubadilika, wasiochukuliwa hatua na mamlaka zinazotakiwa zichukuliwe hatua, tutakuja tena, amesema Mheshimiwa Nahodha, natoa rejea kwa senior. Tutakuja miaka mitatu ijayo tutasema eti tubadilishe sheria.
We should change. We must change our mentality. Kama tunadhani watu wetu wanahitaji kusaidiwa, wana mapungufu, tuwasaidie, tuwajengee uwezo. Kama tunadhani watu wetu wanafanya hujuma za makusudi kwa serikali na kwa taifa, tuchukue hatua. Kinyume na hapo, mheshimiwa, we are just wasting muda wa bunge, tutakuja tutabadilisha tena na tunapoteza rasilimali za umma. La pili, ukubwa wa hili eneo kwa bajeti ya nchi, tuchukulia mfano bajeti za miaka miwili, 21 22 katika trilioni 37, 23 zilikuwa ni matumizi ya kawaida. Tunaposema matumizi ya kawaida, maana yake unalipa deni la taifa, unalipa mishahara na zile other charges, haya zile matumizi mengine. Kwenye 21 22 trilioni 14.9 zilienda kwenye maendeleo. 22 23 trilioni 15.06 zilienda kwenye maendeleo. Sasa Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia shughuli za maendeleo, tafsiri yake ni kwamba tunazungumzia miradi mbalimbali ya ujenzi ama miradi mingine yoyote ile inahusu manunuzi. Kwa tunapozungumzia asilimia 36 ya bajeti, mimi nazungumzia kipengele cha maendeleo. Sasa kama huku kwenye matumizi ya kawaida hii asilimia 60 na ngapi ina manunuzi, hilo ni jambo lingine. Mimi nazungumza specifically fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya maendeleo. Hatuwezi kuchukulia trilioni 15 kimzaha mzaha. Na ndio maana mheshimiwa, nilikuwa nakubaliana kabisa kabisa na muswada kama ulivyoletwa awali. Ulisema taarifa ya mwaka ya tathmini ya utendaji kazi wa ununuzi wa umma na thamani halisi ya fedha, ikisema kwamba taarifa ikishawasilishwa kwa rais italetwa bungeni. Dhumuni la hii ilikuwa ni nini? Kwa sababu PPRA ina majukumu mengi, inafanya chunguzi kubwa, chunguzi za trilioni karibia 16. Mwanasheria mkuu na timu yake kwa busara kubwa ikasema rais akishakabidhiwa ile ripoti tarehe 30 Machi,